Nikumbushe kitu kimoja, hakuna kiwango cha sahihi cha kunywa pombe na ulevi sio mafanikio. Okay? Utaona watu wanajinasibu, wanajisifia, oh, mimi naweza kumaliza kreti, eh? Naweza kumaliza kreti mbili, kreti tatu bila kwenda chooni. Yaani tunajivunia kiwango cha sumu ambazo tunakunywa kabla hajaanza kuangamia. Mtu anajisifia, anasherehekea ujinga, anajiona bingwa, wakati ini lako linaomba msaada. Seli zako zimeanza kukatia tamaa. Kila weekend, oh, namwagilia moyo, oh, maisha ni mafupi, wakati ini lako linageuka kuwa jiwe, tumbo lako linakuanguka kila siku, kongosho inashindwa kufanya kazi yake, testosterone inakimbia, nguvu za kiume zinakimbia kwa sababu umeanza kupata kitambi. PCOS, fibroids, ubongo wako unaanza kusinyaa, unatafuta tuzo ya unywaji bora, huku unapanda juu ya meza, unaona ukijana una enjoy maisha na ni unakuta mbaya zaidi, mtu yupo kwenye program ya kupungua na malengo ya kupungua. Sahau kama unataka kupungua, sahau na unakunywa pombe, sahau, kwa sababu ile pombe unaokunywa, iwe pombe aina yote, iwe wine, bia, spirit, kinakaa mwilini mwako masaa 48 mpaka masaa 72. Haijalishi utafanya mazoezi gani, hakuna unachokichoma. Sawa, ni mbaya zaidi pombe mtu anakunywa mwanamke. Wanawake homoni zenu ziko very complicated. Homoni zenu za unene, estrogen, homoni inayosupport unene ipo ya kutosha, na bado mtu anakunywa pombe, anasingizia stress. Kuna njia nyingi za kupambana na stress, lakini imechagua pombe, bangi na siku hizi kuna kila aina ya starehe. Take care of yourself. Hakuna ubingwa wa kunywa pombe, hakuna kiwango cha salama cha kunywa pombe. Pombe ni pombe. Na kama una malengo ya kupungua, sahau kupungua kama unakunywa bia, hata kama unakunywa chupa moja, hata kunywa glasi moja, shoti moja, sahau kabisa kupungua.